We mwanamke, umefuata nini nyumbani kwangu? Na nani ambaye amekuelekeza hapa?
Calm down, sweetheart. Mbona unakuwa na hasira hivyo? Mi nilitegemea ukiniona utafurahi, utaenjoy mwenyewe. Eti kwani wewe hujanimisi?
Wewe usiniongelee mada kama hizo. Nimesema toka nyumbani kwangu. Mke wangu, naomba usimsikilize kwa chochote, kwa sababu mwanamke ana mipango yake mingine.
Mbona kama penzi la tetea linazama nikishuhudia, naona matatizo yarejea, kila siku linatiti. Oh my God, okoa okoa yangu ndoa, Muumba wa uo kwa ndoa ya yu, nikirekebisha hili linafata lile, nikirudisha mapenzi wanapiga chale. Oh my God, oh my God, okoa, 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 wananifanyia kusudi iferi yangu ndoa ndoa.
Wewe, hiki unachokifanya unajua kina madhara kiasi gani kwenye ndoa yangu? Na kuuliza, unajua kina madhara kiasi gani?
Najua, na ndio maana niko hapa.
Nimegundua wanataka kutugombanisha. Hani wangu, natamani ujue.
Umeona mdogo wangu, nilikwambia mimi, nilikwambia Gold sio mwanaume mzuri kwenye maisha yako, lakini wewe haukutaka kuniamini. Ila cha ajabu ukaanza hadi kumpenda, ukasahau kabisa kwamba mimi ni ndugu yako na ninakutakia mema, ila ukaona Gold ndio mtu wa pekee kwenye maisha yako anayefaa kuonyesha upendo. Umeona yaliyokukuta? Yaani analeta mwanamke hadi ndani, yani amesahau hadi kiumbe chake. Huyu mwanaume ni mbwa. Umenielewa sasa nilikuwa namaanisha nini?
Nimeona dada, nimeona kabisa ulikuwa sahihi. Gold mimi alikuwa ananidanganya, alikuwa nipendi, maana haiwezekani mwanamke wake anafika mpaka nyumbani na anaingia mpaka ndani yani, na anapata ujasiri, amwogopi hata yeye Gold.
Unaona huyo mwanamke aliyekuja leo, kesho atakuja mwingine na kesho kutwa atakuja mwingine. Hii inamaanisha jinsi gani Gold alivyo mpumbavu. Amka mdogo wangu kwenye hiyo ndoto unaoiota kila siku. Sisi ni watoto wa kimaskini, tunatakiwa tupambane. Na toka siku ya kwanza nilikuambia tunatakiwa kupata utajiri kupitia huyu mwanaume. Umesahau nini? Acha kuonesha mapenzi wewe. Gold ni malaya, hastahili kupendwa.
Bado bado, mbona hapo bado,
Acha kulia mdogo wangu.
bado sana.
Anjo.
Nataka uteseke, ukose furaha, ndio moyo wangu unapata raha. Sipendi kuwa.
Nataka nifanye nini ili upate kunielewa mshenzi wewe?
Unanipiga kibao? Yaani ulinidanganya, ulinitoa usichana wangu, ukanipa promise, nimekaa chuo miaka yote ile nikiwa nasubiria kwamba utakuja kunioa. Leo hii nakufuata unanipiga kibao. Kosa langu ni lipi Gold? Kwa nini uliniharibia usichana wangu? Kwa nini hukuniambia ukweli kama unahitaji kuwa na mimi kwa ajili ya kujifurahisha? Kwa nini uliniahidi vitu vingi? Kwa nini Gold?
Sikia nikwambie Tunda, hayo mambo yalikuwa ni ya muda mrefu, lakini kwa sasa hivi nina maisha yangu.
Baada ya kunidanganya, afu sasa hivi unaniambia una maisha yako. Gold, ulifikiria mimi ni mwanamke mpuuzi ambaye unaweza ukanidanganya na ukanichezea unavyotaka? Kaka, mimi nitakuwa mke wako, utake usitake, na nitarudi.
Urudi wapi? Kwani nyumba ya nani? Nimeshakwambia hapa kwangu huwezi kuingia. Yaani unatoka huko from nowhere unataka kuja kuniharibia mimi nyumba yangu.
We mbwa. Yaani katika siku ambazo umewahi kunikwaza, basi leo ni siku ya kwanza. Unajikuta kidume sana eh? Unafanya dharau zako huko nje, unaona haitoshi, unazileta mpaka humu ndani, si ndio? Yaani unataka utuoneshe kwamba wewe ni lijali, unapendwa na wanawake huko mtaani. Unajua kufanya umalaya sana, si ndio eh? Sasa nisikilize kwa makini. Godi, nisikilize na haya maneno ya kuingie. Hiki kitendo kilichojitokeza leo kikirudia tena, tutaonana wabaya. Godi, utauona upande wangu wa pili. Sijui wanaume wengine waga mpoje. Umesahau kabisa kwamba mke wako ni mjamzito. Unataka jisikiaje? Sinaongea na wewe.
Yaani katika siku ambazo sitaki kugombana na wewe Vera ni leo. Alafu pia mambo ya mimi na mke wangu hayakuhusu. Naomba ukae mbali na ndoa yangu.
Mambo ya ndoa yako wewe na mke wako hainihusu mimi. Umesahau kwamba yule ni mdogo wangu? Halafu kitu kingine nikukumbushe tu. Unafikiri bila mimi kumshawishi Pipi aolewe na wewe, angeolewa na wewe? Unajidanganya. Mimi ndo nimefanya kazi kubwa kumshawishi Pipi. Kwa hiyo chunga hayo maneno yako.
Uwe ulifanya ama hujafanya, Pipi ni mke wangu tena halali wa ndoa. Hivyo mahusiano yetu hayakuhusu. Nipishe nipite.
Sikupishi.
Nimesema nipishe nipite.
Sikupishi.
Nipishe nipite.
Sikupishi.
Wewe mimi unijui vizuri.
Yaani unanisukuma. Gold. Yaani leo unanisukuma mimi wewe. Hey. Huyu ananichukulia siku hizi ananiweza sana.
Mbona kama penzi la tetea linazama nikishuhudia, naona matatizo yarejea, kila siku linatitia. Oh my God, okoa okoa yangu ndoa, Muumba wangu, okoa ndoa ya yumba. Nikirekebisha hili linafata lile, nikirudisha mapenzi wanapiga chale.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea, lakini kiukweli mimi sina mahusiano yoyote na yule mwanamke.
Alikuwa ni mwanamke wangu wa zamani, lakini kwa sasa sipo naye. Naomba unisamehe mke wangu.
Sio kweli Gold, mimi siwezi kukuelewa. Yaani ndio kwanza mimba yenyewe changa hivi, alafu naanza kuona mambo kama haya. Hii ni dhahiri kuwa nikizaa na wewe mtoto wangu atakuja kuhangaika sana duniani.
Tafadhali naomba usiseme hivyo mke wangu. Unajua fika mimi nakupenda wewe tu. Kuna namna tu labda alitaka kuona namna gani mimi na yeye tupo sawa, lakini hakuna mambo mengine ambayo yanaendelea mimi na yeye. Nakupenda mke wangu, naomba uniamini.
Sio kweli, sio kweli Gold. Yaani mwanamke wako amefika mpaka hapa nyumbani na ameongea kila kitu. Ulimtoa usichana wake, lakini pia bado ulimwahidi kuwa asome utaenda kumuoa. Unadhani nawezaje kuelewa? Hapana, siwezi, siwezi Gold. Tena sitaki kukuona hapa. Toka nje, toka nje Gold.
Mke wangu, lakini naomba unielewe, mimi sikuwa na dhamira mbaya. Jaribu basi kunielewa tuweze kuzungumza vizuri. Mimi yule sio mwanamke wangu sawa, lakini hayo mahusiano yalikuwa ni ya muda mrefu. Sasa hivi mimi sipo naye, ndio maana nimekuoa wewe. Jaribu kunisamehe mke wangu.
Gold, nimesema sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Toka nje.
Lakini mke wangu,
Toka nje Gold.
Mke wangu,
Toka nje.
Mpenzi wangu, natamani nikueleze, nimegundua wanataka kutugombanisha.
The good news baby. Gold na Pipi kwa sasa hawapatani kabisa, yaani hawaelewani. Na mimi nimerudi kwa mara nyingine, yaani nimerudi kwa kasi ya 5G. Pipi kwa sasa ananiamini kuliko kawaida. Huwezi amini, leo amelala kifuani kwangu kwa anatoa chozi, yaani amelia kwa sababu ya Gold. Na hii ndio nafasi yetu ya kumtumia Pipi ili tupate tunachokitaka.
Yes, that's nice. Na ndio maana nimekuja kukusikiliza kwa sababu Gold amenipigia simu akaniambia tukutane baa. Kwa hiyo itakuwa ni stress hizo hizo zinamsumbua. Kwa hiyo mimi nitakapofika kule nitagongelea misumari na wewe hukugongelea misumari kwa mdogo wako, ili mradi waweze kugombana, kufarakana na nini. Kwa hiyo wao wakigombana, sisi tunachukua mali tunasepa zetu, tena kirahisi kabisa.
Limeisha hilo, huku mimi nitamaliza kila kitu.
Unanifurahisha sana, ila nimekumisi.
Ah bwana, nenda kwanza kaonane naye, mimi nipo, utanikuta. Utakuja kula vitu vyako.
Sawa.
Unajua Kasam, wewe kuna vitu vya hii haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Kasam. Mimi nakaa najaribu nitengeneze yaani mazingira ya mke wangu na mama yangu wapate furaha, waenjoy, lakini anakuja tu mwanamke from nowhere anaharibu kila kitu, kila kitu. Sasa kimeondoka. Sasa inauma ba, inauma, yaani naumia, naumia.
Unajua nini Gold, utakiwe kulewa kiasi hichi, sawa?
Inatakiwa utafute njia nyingine ya kuweza kutatua tatizo na sio kulewa bro. Haya, umelewa, unapunguza kitu gani? Hmm? Ni kitu gani ambacho kinapungua kama sio kujiongezea matatizo tu? Achana na haya mambo bro.
Sasa unajua wewe ndugu yangu, kuna kitu ambacho wewe yaani sikia, unajua mimi sitaki kunishauri chochote chochote kile, kwa sababu najua ninachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukaondoka na ukaniacha hapa.
Anyway, umelewa sana, kwa hiyo ngoja nikutafutie usafiri ili uweze kwenda nyumbani.
Sasa nishakwambia naenda mimi mwenyewe, naenda mwenyewe. Goja. Nimesema naenda mwenyewe, niache.
Usifanye hivyo mwanangu.
Niache.
Ha?
Niache.
Wa Goldie, unazingua kinoma rafiki yangu.
Niache. Mke wangu mimi nimesema, unajua ni yeye mwanamke wewe alitaka kunichanganya kunivuruga mimi, lakini siyakosea, sina makosa yoyote. Mimi mke wangu nakupenda sana, nakupenda sana sana. Usigombanishwe tu na watu wajinga wajinga wapumbavu. Unajua maisha mtu anamwaga tu aharibu ya mwenzake. Sawa, nishakwambia unisamehe, mi sijakosea, lakini nakupenda mke wangu, nakupenda sana sana. Yaani hiyo ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Yaani mtu hakuna ataona mwenzake ana furaha, akae aenjoy, arelax, hakuna. Anafanya kila juu chini, haribu tu, haribu aone raha, aenjoy. Sawa, mi sikatai, lakini nakupenda, siaishe tu mke wangu, ukae chini tuzungumze, mambo mengine yaendelee ndani. Haya, sawa. Hata vitabu vya dini vinasema, Biblia, samehe 7 mara 70. So mimi Niseme samehe mtu wangu, sijafanya makusudi mimi ama mwanamke wa zamani zamani amekuja kunivurugia. Ukiamua angalia maamuzi yako uliyoyafanya mke wangu. Unajua maisha yanakuwa na changamoto.
Maisha yanakuwa na changamoto sana. Mimi nakupenda sana sana mke wangu, lakini tusigombanishwe na maneno ya watu. Maneno.
Mbona kama penzi la tetea linazama nikishuhudia, naona matatizo yarejea, kila siku linatitia. Oh my God, okoa okoa yangu ndoa, Muumba wangu, okoa ndoa ya yumba. Nikirekebisha hili linafata lile, nikirudisha mapenzi wanapiga chale. Oh my God, oh my God, okoa okoa okoa, wananifanya kusudi feri yangu ndoa ndoa. Moyo wauma maumivu kerekere, kurudi nyuma siwezi.
Ina maana mimba imetoka.
Mpenzi wangu, natamani nikueleze, nimegundua wanataka kutugombanisha. Hani wangu, natamani ujue, walimwengu wanataka tuachane, ila ukweli nakupenda na wewe unanipenda. Kifupi tunapendana, ila tumeshindwa kuelewana. Natamani ujue ukweli, turekebishe yetu makosa, penzi letu lisifeli, tukapangusa zao dosa. Nakupenda baba.